Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi ya kuchangia machache katika hotuba hii, na kabla sijaanza mchango, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuamsha tukiwa wazima na kutupa pumzi yake tukaweza kuja kutekeleza majukumu yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nianze mchango wangu wa maoni haya na utekelezaji wa maoni katika ofisi hii ya Rais Tawala za Mikoa kwa kutoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa jinsi alivyokuona pia umuhimu wa kuipa kipaumbele wizara hii kwa kutufanyia mambo mengi ya maendeleo ambayo tunayaona yanakwenda kuwanufaisha wananchi wetu na kuinua nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pongezi hizo pia naomba nizipeleke kwa waziri wake ambaye hakufanya kosa kumweka katika wizara hii ambayo ni wizara ngumu, lakini anaimudu ipasavyo na kazi zinakwenda vizuri, alhamdulillah. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nitoe pongezi kwa wakuu wa mikoa pamoja na sekta zote hizi ambazo ziko katika wizara hii kwa mashirikiano yao wanayoyaonyesha na kwa jinsi wanavyoendesha kazi zao. Na ninaomba tu nianze mchango wangu kwa kuelekeza kwenye ofisi za masheha ambazo tumekuwa tunaziongea siku nyingi, na hivi sasa tunaona sasa serikali imeona umuhimu, na leo kwenye ripoti hii tumeambiwa zinakwenda kujengwa ofisi za masheha kwa kila wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili mimi naomba niombe tu kwa kuwa pesa hizi kwa mujibu wa nilivyoelewa kwamba tayari zimeshaingizwa na kota sasa ya mwaka huu imeshaanza, iende basi ikafanye kazi ipasavyo ili hizi ofisi ziweze kujengwa kwa uharaka wake, kwa kuwa wananchi wanapata shida. Mwananchi anapofikwa na shida yoyote, kituo cha kwanza cha kukimbilia ni kwa sheha. Unakwenda nyumbani kwa sheha asubuhi, anakuambia muda wa kazi bado, unakwenda anakuambia njoo baadaye, lakini unakwenda pia anakuwa kesha toka na hujui umpate wapi. Ukiwa na ofisi itasaidia, na hata hawa masheha pia wanaweza kusaidiana, kwa sababu anapokuwa hayupo sheha wa shehia A, anaweza kazi ile ikafanyika labda na sheha wa shehia B. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana basi ofisi hizi kwa kuwa zinaonesha kwamba zitaenda kuleta tija kubwa, na kwa kuwa tayari hapa tunaambiwa fedha ishatengwa, basi nimuombe Mheshimiwa Waziri akalisimamie kwa jinsi ya kadiri anavyosimamia mambo yake ili ziende zikajengwe na kuweza kufanya kazi kwa haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikitoka hapo kwenye ofisi ya masheha, naomba niende kwenye serikali za mitaa, ambapo kwenye serikali ya mitaa tumeona kuwa kuna marekebisho ya sheria. Marekebisho haya ni imani yangu kwamba yatakapoenda kufanyika yatasaidia hata miji yetu kuwa katika hali ya mpangilio mzuri zaidi, na vile vile pia miji yetu kuwa katika mazingira ya usafi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa hapa tumesema kwamba mafunzo au yanatolewa kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi jinsi ya kuweka mji safi. Ni imani yangu kwamba ni hakika mafunzo haya yanatoka na sisi tunayaona kwenye vyombo vya habari, kwenye majarida na kila pahala. Na kwa hakika wananchi wameelimika vya kutosha, lakini kwa sababu ya mpangilio wetu wa ile mipango miji, lakini vile vile kutokana na uhalisia kwamba maeneo ya kutupa taka yako mbali sana na wakazi, yanachangia taka zile kwenda kuzagaa ovyo, kusubiria hadi gari zile za uzoaji wa taka zipite mitaani. Unaweza ukakuta gari inapita labda baada ya wiki mbili au kwa wiki mbili mara moja. Haitoshelezi ukilinganisha na matumizi ya wananchi, ya wanadamu ambao tunatumia taka kila siku. Kama tunavyokula ndivyo jinsi tunavyozalisha taka. Basi niombe basi hii sheria itakapokwenda kurekebishwa, ni imani yangu kwamba masuala haya pia ya usafi yatakwenda kuzingatiwa, na kwa kuwa hapa tumeona kwamba zitaundwa kamati zitakazosimamia masuala haya, ni imani yangu kubwa kwamba tutaenda kunufaika na mji wetu utakwenda kuwa msafi tukilinganisha na hivi sasa ambapo usafi upo lakini si wa kuridhisha sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikitoka hapo vile vile niende kwenye mabaraza ya mji.
Na hapa nipongeze kwa miradi ambayo imekwenda kuibuliwa, nikielekeza tena pongezi zangu kwa rais wetu wa Zanzibar kwa jinsi alivyoona umuhimu wa kwenda kuwaandalia wananchi wetu kwa kuanzia kwenye masoko na hata kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Miradi hii imesimamiwa ipasavyo na nitoe pongezi nyingi sana kwa usimamizi huo. Lakini pia niwe na ombi kwamba tuonyeshe shukurani kwa kwenda kutekelezewa miradi hii. Na shukrani zetu tutazionyesha vipi sisi wananchi? Tuende tukazionyeshe shukrani kwa kwenda kuvitunza vile ambavyo tumewekewa. Kusema la ukweli, wafanyabiashara walikuwa wakipata shida. Masoko yetu yalikuwa hayana mpangilio. Kwa hivi sasa ukiingia sokoni utafikiri labda soko la kawaida tu, utasema labda umeingia supermarket. Nimpongeze sana rais wetu. Na sisi wananchi kwa kumuonyesha kwamba tumepokea hili, kwa kumuonyesha kwamba tumeridhika na kile tulichofanyiwa, ni kwenda kuhakikisha kwamba tunatoa mapato ili kuweza kuimarisha usafi. Bila mapato usafi hauwezi kudumika. Lakini pia na sisi ambao tumesimamia miradi ile pia tukawe ni wasimamizi wa kuhakikisha kwamba mapato yale yanakwenda kukidhi haja ya yale ambayo yanastahiki kuyaenzi maeneo yale. Niombe sana hili liende likasimamiwe kwa umakini, kwa sababu kusema la ukweli, ukifanya kitu ukijua kwamba kinaenziwa na kimepokewa, basi shukrani yake inaonekana na tutakuwa tumempa moyo rais wetu kuendelea kutufanyia mambo mengine yaliyokuwa ni mema zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikitoka hapo niende pia nigusie suala la madiwani, ambapo madiwani sisi tulizungumza hapa kwa kuomba kwamba waende wakapate mishahara. Nitoe pongezi nyingi sana kwamba lile limetekelezwa na sasa madiwani wetu wanafanya kazi ambayo wao kwa kweli na imani hata wakitoka nyumbani asubuhi wanatoka na mategemeo. Lakini pia nitoe pongezi za kuona kwamba madiwani wale hivi sasa wanaweza pia kupelekwa kwenye ziara za kwenda kujifunza zaidi. Tunapowasomesha hawa madiwani ni kwamba sisi tutazidi kunufaika, kwa sababu madiwani hawa wa kwetu wa Zanzibar walikuwa ni tofauti na madiwani wa Tanzania bara. Nimesikia hapa walipata ziara ya kwenda Mwanza. Kwa kweli inatoa pongezi nyingi sana. Waendelee kupewa mafunzo. Ukilinganisha madiwani wa kule Tanzania bara, kwanza kabisa wanafanya kazi zao kwa weledi mkubwa, lakini vile vile wanajitambua zaidi ni kipi wanachokifanya. Hivyo hawa kama watapata ziara kama hizo, ni imani kubwa kwamba na sisi tutanufaika, kwa sababu unapowaelimisha watu, kikundi cha watu, ni kwamba umeelimisha taifa zima. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hongera sana kwa hili, na nikuombe inshallah uzidi kulizingatia ili tuweze kunufaika sote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye suala la masheha nilitoka, lakini kuna kitu kidogo ambacho nilisahau kukisemea hapa, hususani hawa masheha wetu na wao wapatiwe elimu. Masheha wanateuliwa kama wanavyoteuliwa viongozi wengine. Hivi sasa tunaenda kuwajengea ofisi. Ofisi zile sasa wanakuwa wamepandishiwa hadhi na wanaenda kukaa katika maofisi. Hivi sasa wakiwa majumbani huko, kuna masheha ambao hawana kauli nzuri kwa wananchi. Kuna masheha ambao aidha wanaona kama vile kufuatwa wao, basi kitu hata kama anaweza kukitekeleza kwa wakati ule hakitekelezi, lazima amrudishe mwananchi mara mbili mara tatu, alimradi tu kuonekana kuna kwamba yeye ni kiongozi ambaye anataka ajulikane. Niseme tu kwamba masheha wale ni waombe wananchi wawatambue kwamba wale pia ni waheshimiwa wetu, wapo katika ngazi za chini na wanakutana na changamoto kubwa. Lakini pia na wale masheha na wao wajue kwamba katika uongozi wao wana haki na wana wajibu wa kutumia hekima na busara katika kutatua matatizo ya wananchi pindi wanapowafuata. Wasione kwamba kufuatwa kwamba wanashughulishwa au kwamba wanawajibishwa au kama vile kwamba yani hapa lazima utakuja tu. Ni kweli lazima tutakwenda, lakini wao ndio viongozi wetu wa ngazi ya mwanzo waliowekwa, na watumie nafasi ile kuwahudumia wananchi kwa ukaribu na kwa upole kabisa, ili waweze kutatua matatizo yao. Wananchi wetu wanapata kadhia na wanapata tabu sana pindipo wanapokuwa na shida ya kupata aidha kuandikiwa lolote au kuelekezwa na masheha. Sheha wanakuwa hawana kauli nzuri, na niombe waende wakapewa elimu ili huduma hii iweze kwenda kukidhi haja iliyokusudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwa leo mimi ni hayo machache, niunge mkono hoja zote na utekelezaji wake ulioonyeshwa huku. Niipongeze kamati kuanzia kwenye mwenyekiti wake hadi wajumbe wote kwa kazi nzuri walioifanya, na niombe basi na wao wizara isisite kuwapa mafunzo kwa lengo la kuendelea kupata ushauri uliokuwa bora zaidi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja kwa 100%.